Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema ukiangalia muda unaona maisha yako yako wapi? Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, ukiangalia muda unayaona maisha yako yako wapi? Saa ni kifaa kilichotengenezwa kutusaidia kujua sehemu ya muda tulionao na wapi tupo. Na hichi kifaa kinachoitwa saa ni kifaa kinachotusaidia kupima mwendo wa wakati. Saa ndogo huvaliwa na watu mkononi au hubebwa mfukoni. Saa kubwa huwekwa ukutani au mahali pa juu mjini kwa watu wote waweze kuona wako wapi. Saa zimo ndani ya magari, saa zimo ndani ya simu, saa zimo mahali pa kazi na kadhalika. Na zote hizi zipo kukusaidia utambue uko wapi. Unapoangalia saa, uko wapi? Jambo la kuhuzunisha sana ni kwamba watu wengi wanapoangalia muda kupitia saa hawaoni safari ya maisha yao ndani ya muda, kitu ambacho ni kigumu sana. Hivyo hata wanapopoteza muda au muda wao unapoibiwa, sio rahisi kutambua, na hivyo kuingia mahali pagumu katika safari ya maisha yao. Kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Mungu anaposema watu hawa ni watu walioibiwa na kutengwa, anazungumzia habari ya muda. Muda wa maisha yako unapoibiwa au kutengwa au kutekwa, maana yake wewe umeibiwa au umetekwa. Mtu akitaka kuharibu maisha yako, akuharibu wewe, anaharibu muda ambao umepewa. Watu huwa wanasahau kwamba sisi au kila mtu amepewa muda au nyakati za kuwepo hapa duniani. Ule muda ukishakwisha, safari yako imekwisha. Kwa hiyo maisha ya mtu yako ndani ya muda. Unasafiri ndani ya muda. Kuna mahali unatarajiwa uwe umefika sawa na muda uliopewa. Kufanikiwa kwako kuna uhusiano mkubwa sana na wewe kujua kusoma saa ya maisha yako. Na kutokufanikiwa kwako kuna uhusiano mkubwa sana na wewe kutokujua muda katika maisha yako. Kwa sababu usipojua muda katika maisha yako, manake ni rahisi muda kupotea au kuibiwa, na wewe unakuwa haujui au hautambui, kumbe tayari umekwisha ibiwa. Muda unapoibiwa au unapotekwa, manake unanyang'anywa. Kuna vitu viwili huwa vinatokea. Unapoteza ule uwezo wako wa kuona na kusikia yale ya kupasayo kufanikiwa.
Kumbuka, kufanikiwa kwetu kumefungwa kwenye muda. Kwa hiyo unapoibiwa, maanake ule uwezo ndio unapotea wa kusikia au kuona ya kupasayo kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na mipango na mikakati mizuri ya kufanikiwa kwako na ukaitekeleza kwa juhudi, lakini hutaona mafanikio kwa sababu muda umeibiwa. Kile kitabu cha Zekaria 10 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kwa hiyo ukisoma ili andiko vizuri utakuja kugundua kwamba Mungu anatushauri tumwombe Bwana mvua wakati wa masika. Yaani ule wakati wa masika ndio wakati wa kuomba mvua. Kwa hiyo ukiomba mvua nje ya ule wakati hautapata. Ni hivyo hivyo kwenye maisha yako. Usipojua majira na nyakati ya nini ya kupasayo kufanya, huwezi kufanya, kwa sababu hujui huu muda unatakiwa kufanya nini, huu muda unatakiwa kuwa wapi. Kwa hiyo unapoteza vitu katika maisha. Unaanza kuishi maisha ya kubahatisha, maisha ya kilio na mahangaiko makubwa. Kwa hiyo habari ya kusoma muda, kusoma maisha yako kupitia muda ni jambo ambalo halikwepeki kwenye maisha. Kitu cha pili, nini kinatokea muda unapoibiwa? Kazi ya mikono yako hutaifaidi. Pato utakalolipata litapotea mwaka kwa mwaka, hautaona matunda yake. Kile kitabu cha Yoeli 2:25 Biblia inasema hivi: nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu, jeshi langu nililotuma kwenu. Kwa hiyo zitapotea. Sasa Mungu hapa alikuwa anazungumza na Yoeli ili kuwaokoa wana wa Israeli walioibiwa, walionyang'anywa. Yaani ukishaibiwa muda unapoteza kila kitu kwenye maisha yako. Kufanikiwa kwetu sisi kumefichwa katika muda. Tusipoona maisha yetu kupitia muda, tuna kitu tunapoteza katika maisha. Kwa hiyo kujifunza kwenye maisha, kuangalia maisha yako kupitia muda ni jambo ambalo halikwepeki. Nini cha kufanya? Kila wakati katika maisha yako, jitahidi kwa msaada wa Mungu kuangalia uko wapi. Kama uko chuo au uko shule, jiulize, hapa nilipo kwa majira haya ndipo ninapotakiwa niwepo? Kama wewe ni kijana, angalia maisha yako ya sasa na jiulize, kwa majira haya hapa nilipo ndipo ninapotakiwa kuwepo? Kama uko katika ajira au wewe ni mfanyabiashara, angalia pato unalopata na jiulize, kwa majira haya hapa nilipo ndipo ninapotakiwa kuwepo? Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3:9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamuuliza, huko wapi? Adamu hakuwepo mahali ambapo Mungu alimtarajia atakuwepo. Kwa hiyo Adamu alipoteza muda. Na unapopoteza muda manake unapoteza maisha yako. Kwa hiyo Mungu akamuuliza uko wapi?
Kwa lugha nyingine, alikuwa anamsaidia atambue yuko wapi. Usipojua uko wapi, muda wako utaliwa, utatafunwa. Usije ukasahau, umepewa muda na Mungu. Nyakati na majira umekwisha pewa. Kwa hiyo huo muda ambao Mungu amekupa, hakikisha unautumia vizuri. Usitegemee kuongezewa muda. Kwenye Biblia ni watu wachache sana waliongezewa muda. Mungu amekupa muda wa kutosha kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Lakini wakati huo adui anataka autumie huo muda kufanya mambo yake. Lakini wewe unakuwa mahali pagumu. Kwa hiyo jifunze kujifanyia tathmini kila wakati, kuangalia saa yako kupitia maisha yako. Niko wapi sasa? Kwa majira natakiwa niwe wapi? Kwa sababu ni rahisi sana kuangalia wengine. Kama ni mfanyabiashara, kujilinganisha na wafanyabiashara wenzako, utapotea. Kama unafanya kazi, kuangalia wafanyakazi wengine na kipato chao, utachelewa kwenye maisha. Kila mtu yuko hapa duniani kwa kusudi maalum. Kwa hiyo muda uliopewa haufanani na mwingine. Kwa hiyo angalia muda uliopewa wewe, usiangalie habari ya wengine, utaibiwa muda. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 na mstari wa 32, Biblia inasema hivi: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwa hiyo Mungu aliwasaidia sana Israeli, akawatengenezea kabila moja lilikuwa linaitwa kabila la Isakari. Ili kabila lilipewa kujua nyakati na kujua yawapasayo kufanya. Kwa hiyo hawa wana wa Isakari walikuwa wanaliangalia ile taifa la Israeli kupitia muda. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwa nyakati hii taifa la Israeli linatakiwa lifanye nini. Kwa lile taifa lilifanikiwa sana. Na siri ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli wote walikubali kuwasikiliza wana wa Isakari na wakafanikiwa. Kwenye maisha yako ni vizuri kila wakati kujifunza kuangalia maisha yako kupitia muda ambao Mungu amekupa. Kumbuka, muda ni Mungu anayekupa. Wewe unautumia na unautumia kwa sababu ya kusudi lake. Nje ya kusudi lake unapoteza muda. Acha kujilinganisha na wengine wanafanya nini, kwa sababu wewe hujui majira yao. Wewe unajua majira yako. Muda wako wa kuishi hapa duniani umekwisha andaliwa, umeshaandikwa, uko kwa muda, uko kwa kazi maalum. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie ukomboe wakati katika nyakati hizi ngumu za uovu. Lakini tunashinda katika yeye atutiaye nguvu. Mungu akubariki sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me